Hai wa Young Africans na tuna mengi ambayo tunazungumza naye hapa kupitia Bongo Headlines. Endelea kutufuatilia. Dada Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Bwana, tunaelekea ukingoni mwa ligi, tetesi za usajili nazo zinazidi kupamba moto, lakini kwa Young Africans inasemekana Rulani Mokwena aliyokuwa kocha wa Mamelodi Sundowns anahusishwa na Young Africans. Kwenu kama washabiki wa Young Africans na wanachama, mmeichukuliaje hiyo nafasi kwa Rulani Mokwena huenda akajiunga na Young Africans pale Jangwani?
So far Rulani Mokwena ni kocha mzuri ambaye kila timu barani Afrika inatamani iwe na kocha wa staili ile. So kuwa na Rulani Mokwena ni jambo lingine. Kumtimizia vitu anavyovihitaji pia ni jambo lingine. Sababu ukishakuwa na kocha mwenye profile kubwa barani Afrika, maana yake unatakiwa uwe na profile pia la kutafuta wachezaji wakubwa wanaoendana na Rulani Mokwena ambaye ni mwenye profile kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kitendo cha Rulani Mokwena kuhusishwa na Young Africans, kwanza unatakiwa utambue kwamba sasa hivi ni muda wa usajili. Vilabu viko sokoni vinatafuta walimu, vilabu viko sokoni vinatafuta wachezaji. Kwa hiyo hiyo yote ni kujiandaa na msimu utakapoanza, basi kocha awe yupo, na kama yupo awe ameshaanza yeye kusajili yeye kama yeye wachezaji anaowahitaji. Na kama atakuwa ameshaanza kusajili wachezaji anaowahitaji, basi aingie nao pre-season ili aende akaanze nao program za mazoezi na miundo atakayoitumia msimu utakapoanza. Kwa hiyo sasa hivi mtayasikia mengi. Mtasikia Rulani Mokwena kahusishwa na Young Africans, mtasikia kocha wa ASEC Mimosas amehusishwa na Young Africans, mtasikia hata Guardiola kahusishwa na Young Africans.
Guardiola.
Sasa si hizo ni tetesi? Kwani imeshakuwa official? Kwa hiyo kwenye dirisha la usajili lazima utasikia mengi, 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 mengi. Ila mwisho wa siku kocha atakayeenda na timu pre-season, huyo ndiye kocha ambaye sasa alikuwa anatazamiwa na klabu kwa ajili ya kuja kuicoach timu ili iweze kufanya vizuri au kuanza msimu ikiwa na kocha ambaye tayari ameisha toa mbinu zake kwa wachezaji, wachezaji washampokea na wanajua wanaiendea vipi msimu mpya. Kwa hiyo kwa Rulani Mokwena tuzichukulie kwanza kama tetesi kwa sababu hazijawa official. Huwa sipendi kuzungumzia kitu ambacho ni tetesi. Kwa hiyo kwa kuwa ni tetesi tuliache kama lilivyo, tusubiri mpaka litakapotimia, tutakuja tulizungumzie zaidi.
Sawa, kuna kikao kizito inasemekana za ndani zaidi kinachohusisha Young Africans na wanachama wake. Hicho kikao kitafanyika siku ya kesho. Huenda unaweza ukatudokezea tu kwa taarifa ulizonazo wewe, kinahusu dabi ama ni kikao ambacho akihusu dabi ya Juni 15 dhidi ya Simba?
Kwanza unatakiwa utambue Juni 15 sisi hatuna mechi. Kwa sababu sisi kama Young Africans hatuitambui hiyo mechi. Tunajua mechi imekwisha tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Kwa hiyo kama itakuwepo itakuwa imeendana na uongozi wa bodi ya ligi TFF kujiuzuru na kutuletea ripoti za taarifa zilizopelekea mechi kuahirishwa, kwamba sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa and this and this and this and this. Ripoti ya watu waliokuwa wanatoa rushwa ni hii hapa hapa. Aliyekuwa anataka kuvunja amani kwenye mechi ni huyu, ameshawajibishwa. Hapo ndipo tutakapokuwa tuko tayari kwenda kucheza mechi. So kama hivyo vitu vyote vitafanyika kabla ya tarehe 15 tutakuwa tayari kucheza. Lakini kama havitafanyika, wakaendelea na kiburi walichonacho, mabavu wanayoyatumia ili kusudi tu kuikandamiza Young Africans, ili hali wao ndio wanaoongoza mpira kihuni, wao ndio waliotaja tarehe ya mechi ni tarehe 8 mwezi wa 3, na wakashindwa kuzitumia hizo busara wanazotaka zitumike sasa hivi mechi ichezwe. Nadhani kutakuwa na wakati mgumu, na ukizingatia tunaelekea kwenye wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kama wanataka amani iendelee kuwepo, watupishe, kwa sababu wameshindwa kusimamia kanuni na sheria ambazo waliziweka wao wenyewe. Sheria imewekwa na FIFA, kanuni wameweka wenyewe. Msimu unapotamatika na unapoanza, huwa wanakaa viongozi wa vilabu 16 na mamlaka za mpira kuanza kuangalia ni kanuni ipi inayofaa, kanuni ipi isiyofaa, tuitoe ipi, tuiongeze ipi. Atakaye kiuka kanuni namba fulani achukuliwe hatua fulani. Alafu mwisho wa siku linakuja kutokea tatizo, wanashindwa kusimamia kanuni, badala yake wanaikandamiza timu moja. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo havistahili, ni wameshindwa kusimamia kanuni na sheria. Hawawezi Watupishe kwa sababu wameshindwa kusimamia miongozo walioiweka wao wenyewe. Watupishe, tuangalie watu watakaoweza kusimamia kanuni na sheria kwenye mpira ili tuweze kupata ligi bora halali na sio kuanza kudanganyana. Timu fulani ikilalamika wanaanza kuona kama hiyo timu inaleta taharuki kwenye ligi. Timu fulani, timu ndogo hizi zinaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni, lakini timu nyingine haziadhibiwi kwa mujibu wa kanuni. Mashujaa anacheza na Young Africans pale Kigoma, aliingia uwanjani kinyume nyume. Kamati ya masaa 72 ilikaa ikatoa adhabu kwa mujibu wa kanuni. Sasa kwa nini swala la dabi kanuni haitumiki? Ina maana kanuni zimewekwa kwa ajili ya timu 15 tu au kanuni imewekwa kwa ajili ya timu 14? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kanuni imewekwa kwa ajili ya timu 16 na timu 16 zote uongozi wake ulipitisha kanuni zitumike. Lakini mwisho wa siku zinakuja kutumika kanuni kwenye vilabu ambavyo haviwezi kujieleza. Ikitokea amejieleza kwamba tumeonewa hapa na hapa, wanafungiwa. Unawezaje kupata mandate ya kumfungia timu fulani kwa kueleza kitu cha ukweli? Hivi leo hii Singida akijitokeza akalalamika tulionewa kwenye mechi ya ligi dhidi ya Simba, Singida anafungiwa. Kwa nini afungiwe wakati alichokieleza kilionekana? Na mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani. Kwa nini anapojitokeza Mashujaa kulalamika nilionewa dhidi ya Simba, unamfungia Mashujaa? Kwa nini anapojitokeza labda msemaji wa timu ndogo au ya daraja la kati akasema hivi vitu sisi mbona vimekuwa vinajirudia kwenye mechi yetu dhidi ya Simba, anafungiwa? Ina maana hana haki ya kulalamika? Au yeye kulalamika kwake inaonekana kunaleta taharuki kwenye ligi? Kwa nini yeye Simba aliandika barua usiku, asubuhi ikajibiwa, mechi ikaahirishwa? Kikao cha kuahirisha mechi wamekaa Simba na bodi ya ligi, wakati mwenyeji wa mechi alikuwa ni Young Africans. Sasa hivi wanaanza kusema Young Africans atoe uwanja, atoe viingilio, ataje viingilio. Sasa hivi ndo ametambua kwamba Young Africans ni mwenyeji wa mechi. Kwa nini tarehe 8 hakutambua kama Young Africans ni mwenyeji wa mechi ili wamuombe ruhusa? Kwa sababu Young Africans kama mwenyeji wa mechi alitakiwa aombwe kuahirisha mechi na sio apewe taarifa za mtandaoni kwamba wameshakaa kikao Simba na bodi ya ligi wameahirisha mechi, wanampa Young Africa taarifa. Haikupaswa kuwa hivyo, wamekosea. Walipaswa wamuite Young Africans, tunaomba tuahirishe mechi, sababu zinazopelekea kuahirisha mechi ni sababu hii na hii na hii na hii. Alafu Young Africans aridhie sababu zenu ziko sawa au haziko sawa. Siwezi kuahirisha mechi kwa sababu sababu zenu hazijaturidhisha. Sisi tunajua mechi iko pale pale. Lakini wamefanya maamuzi yao, alafu wanakuja kuweka barua hadharani mtandaoni kwamba tumeahirisha mechi. Maana yake ni wanatumia mabavu kwa sababu wao ndo wamesimamia kanuni au wao ndo wanashikilia wenye mamlaka. Huo tunaita ni udikteta, mabavu na uhuni. Kwa hiyo tunachokihitaji bodi ya ligi, TFF na hata wale wanaosimamia marefari, kama itafika tarehe 15 wawe wameondoka madarakani wote, tutakuwa tayari kucheza. Lakini kama itafika tarehe 15 hawajaondoka madarakani, hakuna dabi itakayopigwa. Tutawaruhusu wafanye wanachotaka. Alafu wakishafanya wanachotaka watuambie sakata hili limefika hapa kwa sababu kuna kitu ambacho kilianzisha hili swala. Kwa nini tatizo la kwanza halikuadhibiwa, linakuja kuadhibiwa tatizo la pili, ili hali tatizo la pili limetokana na tatizo la kwanza?
Ina maana kwamba Juni 15 inaweza ikafufua mjadala mwingine mpya tofauti na huu.
Of course. Na hapo ndipo amani inapoenda kutoweka.
Amani ndipo inatoweka.
Yeah.
Kwa nini kwenye
Hasa kwenye engo ya mpira. Haiwezekani tatizo limeanzishwa, unaahirisha mechi masaa 3 kabla ya mechi, alafu unajitokeza unasema mechi hamna. Umepewa barua usiku saa 8 kwamba hatutakuwa tayari kucheza huu mchezo mpaka watu waliohusika kutuzuia wawajibishwe. Alafu inafika saa 4 mpaka saa 6 unasema endeleeni kukata tiketi, mechi ipo. Inafika saa 8 unatuambia mechi haipo. Nini ulichokikusudia? Alafu unakuja tu unakaa from nowhere pasipo kuongea na mwenyeji wa mechi, unakuja unatuambia mechi tarehe 15.
baada ya kuzungumzia msimamo wa Young Africans, lakini tukumbuke bado hujaniambia kikao cha kesho kinahusu nini. Hapo ndo kwenye kiini cha swali langu.
Mimi nadhani kikao cha kesho cha wanachama wa Young Africans, viongozi wa matawi, mimi siwezi kujua kinahusu nini, lakini tutajua kwenye kikao. Sababu kama imeitishwa press au tumeona kwenye magrupu kwamba kesho kutakuwa na kikao, maana yake ajenda haijawekwa. Ajenda itajulikana kwenye kikao. Kwa hiyo mimi nadhani bodi ya ligi na TFF Wameshindwa kusimamia mpira na mamlaka za marefali wameshindwa kuwasimamia marefa, watupishe, kwa sababu hatuwezi kwenda kihunihuni hivi afu tunaambizana kwamba hii ni ligi bora. Ligi ambayo mtu anajiamlia tu anaahirisha dabi ambayo ni kioo cha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tuache uhuni, tusimamie kanuni na sheria, tuweze kwenda sawa. Kitu ambacho hizi busara zimezidi kwenye ligi, ndio maana nasikia wanalalamika refa aliwa favor RS Berkane. Kumbe refari alikuwa correct, kwa sababu wewe unaweza ukaniambia engo ambayo Simba alionewa kwamba alipata goli halali likakataliwa na refa, labda rafu aliyoifanya Kagoma haikustahili kuwa red card nyepesi. Ni kwa sababu ndani tumezoea busara. Kagoma amekuwa anazifanya rafu za staili ile nyingi mno, hajawahi kuadhibiwa. So unapokutana na marefa wanaosimamia sheria 17 kwenye mpira, utabaki unalaumu kwamba refa hakustahili kutoa ile kadi. Wewe umefanya rafu ya nyuma. Umefanya rafu ya nyuma, ulitegemea refa afanye nini? Na ili hali ulikuwa na kadi ya njano ya kwanza, ulitegemea refa afanye nini? Ni kwa sababu ndani tunabebana bebana sana. Kuna rafu zimekuwa zikifanyika haziamriwi. Enonga aliwahi kumpiga Shua Boy teke la shingo, hakuadhibiwa. Unategemea sasa anaenda kucheza michuano ya kimataifa, anafanya staili ile. Yes, kashazoea kwenye ligi haadhibiwi. Anaenda anafanya staili ile ile kwenye michuano ya kimataifa, anapewa umeme, unasema nyepesi. Kwa hiyo tuache michongo michongo, tuache busara, tutumie kanuni na sheria, kwa sababu kuna mwongozo uliowekwa kwa ajili ya kuongoza mpira ili tuweze kwenda sawa. Na vilabu vyote vina haki, kwa sababu vyote vinacheza ligi, vyote vinakuwa vinapambana. So klabu inahangaika kufanya usajili ili iweze kuleta competition kwenye ligi, alafu unakuja unawaua refa, unatumika, unawanyima matokeo wapinzani kwa sababu tu ya mapenzi yako na mazungumzo uliyofanya na baadhi ya uongozi. Kwa hiyo mimi nadhani marefari kwanza wanatakiwa wajitambue. Hii ligi tutabaki kuwa na Arajiga peke yake. Unless Arajiga ataonekana yeye ndiye refa bora, atakuwa anabebeshwa mzigo wa kuchezesha mechi nyingi kutokana na ubora alionao. Hakuna refa aliyekamilika. Lakini matukio yanayojirudia kwenye mechi moja ndiyo yanayosababisha tuseme huyu refa amepewa pesa, huyu refa ameegemea sehemu fulani. Yanga na Simba mechi ya goli 5-1. Shomari Kapombe alimdaka miguu Mudathiri Yahaya kwenye 18, ilistahili kuwa penati. Lakini ukiangalia ukija kumleti refa kwamba hakuwa sahihi, kwa sababu lile ni tukio moja. Tukio moja haliwezi likakufanya ukamleti refa kwamba amefanyaje, ameshindwa kusimamia sheria 17, kwa sababu hata duniani tunaona kombe la dunia 2022 Korea Kusini wanacheza, walitoa mpira nje wakafunga goli, na ile mipira imefungwa alarm na kuna VAR, kwa sababu ni moment moja. Hiyo ndo tunaita matatizo ya kibinadamu. Sasa njoo kwenye mechi ya Singida na Simba. Singida amenyimwa penalty clear 3. Singida amenyimwa faulo clear ambayo ilistahili kuwa faulo. Simba hawakupewa kadi nyekundu, walideserve kupata kadi nyekundu kwenye mechi ya Singida na Simba. Mechi wanalaumu ya Ramadhani Kayoko, Simba na Yanga. Simba alistahili penalties, Yanga alistahili penalty, Simba alistahili red card. Kwani beki wa mwisho akimfanyia alafu mtu anaenda kufunga, adhabu yake ni nini?
Red card.
Sasa wanacholaumu kwamba Kayoko alikuwa favorite kwa Yanga ni ipi? Tuache uhuni, tusimamie kanuni na sheria, tutoe adhabu panapostahili ili tuweze kwenda sawa na mpira wa Afrika, kwa sababu haya madudu wakitoka nje wachezaji wakiadhibiwa kisheria wanaanza kulalamika refa amemuonea Kagoma, refa amemuonea fulani. Lakini ni sahihi, ni kwa anaonekana amemuonea kwa sababu hapa ndani rafu za staili ile ile zinafanyika nyingi na hazitolewi adhabu, na hata kamati ya masaa 72 inapokaa haiamui chochote.
Hii wanayoita kubalance inaleta afya ama inaleta athari?
Hakuna afya ya kubalance. Hakuna mpira unaoitwa kubalance. Umekosea, amekosea mchezaji aadhibiwe. Kwa nini mchezaji akikosea kamati ya masaa 72 inakaa inamwadhibu? Hatusikii kwamba huyu mchezaji alikuwa na matatizo ya kibinadamu. Lakini refa akikosea utasikia matatizo ya kibinadamu. Matatizo ya kibinadamu kwenye mechi dhidi ya timu hii moja. Mechi ya Simba na Mashujaa, penati mbili za mchongo. Mechi ya Simba na Fountain Gate, red card kwa golikipa ya mchongo. Mechi ya Singida Na Simba nani yule Hersasi Mchongo. Hapo ndipo tunapotem matatizo ya kibinadamu yanakuwa wapi. Wakati ile ni dhahiri kabisa, unakuta refa ameegemea upande mmoja. Wanasema Young Africans ananunua mechi. Mimi natamani siku moja niletewe uthibitisho kwamba Young Africans kanunua mechi. Lakini swala la marefari kuwabeba Simba inaonekana kwa sababu ni kitu cha hadharani. Kwa sababu kama tukio Singida anafanyiwa haliamriwi, linaenda kufanyika kwa Simba linaamriwa, tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano kwenye timu moja, kwenye mechi moja, ni lazima tuseme refari amenunua, amepewa pesa. Lakini unaposema kwamba Young Africans amenunua mechi, ili hali unakubali uwezo wa Pacome, unakubali uwezo wa Aziz Ki, unakubali fighting ya Max Nzengeli, unakubali uwezo wa Dickson Job, Young Africans ananunuaje mechi? Wewe ukubali Pacome fighting yake uwanjani?
Upande wangu nakubali.
Simba wanadai kwamba wachezaji wa Young Africans walikuwa wanatumia sindano. Shabalala amecheza miaka mingapi Simba pasi na kupata na injury, naye anatumia sindano? Kumbe sasa mnatakiwa mrespect uwezo wa mchezaji, respect timu ambayo imetengenezwa, respect. Ingekuwa ni ile Yanga ya bakuli ambayo ilikuwa ya Mwinyizaela, haina hata reserve mmoja nje, wanapata matokeo, ndio ungeniambia kwamba Yanga wananunua mechi nikakuelewa. Lakini unaona wachezaji wanavyovuja jasho, alafu unaniambia kwamba eti Yanga wananunua mechi. Kiukweli wewe akilini kidogo unatakiwa upimwe. Simba anataja mchezaji bora wake, anakwambia Elie Mpanzu peke yake, kwamba huwezi kupewa pointi 3 pasipo na kumkaba Elie Mpanzu. Lakini mimi nakutajia Max Nzengeli, Pacome, Dickson Job, Mudathiri Yahaya, Dube, Mzize, wachezaji kuanzia 5 mpaka 11, si ndio? Simba anataja Mpanzu. Mpanzu anacheza peke yake.
Hapana.
Mechi dhidi ya Mashujaa Mpanzu hakuwepo. Mechi dhidi ya RS Berkane Mpanzu hakuwepo. Mechi dhidi ya Singida zote mbili Mpanzu hakuwepo. Tutumie akili, tuwekeze kwenye mpira, tulete wachezaji wenye spirit ya kufight uwanjani ili tuweze kupata matokeo, na sio kuisema klabu fulani inanunua mechi. Wewe ukisema Yanga ananunua mechi na wewe umenunuliwa mara 4 mfululizo, kwa sababu umekobolewa mara 4 mfululizo. Ukisema hizo timu nyingine ni tawi la Yanga, wewe ndo tawi la Yanga mkubwa, kwa sababu timu pekee ambayo imefungwa mara nyingi na Young Africans tangu kuanzishwa kwa ligi ya Tanzania ni Simba. Unasemaje Singida ni tawi la Yanga? Rotation ya wachezaji wakaanza kulalamika kwamba wachezaji wa kikosi cha kwanza sijui wamewekwa nje kwa sababu Singida ni tawi la nani? Tawi la Yanga, si ndio? Juzi Simba hajaweka kina Shabalala nje. Kwa hiyo naye ni tawi la Singida. Amewaacha nje kina Mpanzu, amewaacha nje kina Kapombe, amewaacha nje kina Shabalala. Simba naye tawi la Singida. Young Africans aliwahi kufanya rotation dhidi ya Ihefu, akafungwa goli 2-1. Kwa hiyo Yanga tawi la Ihefu. Mbona hawakulalamika kwamba Young Africans ameweka kikosi dhaifu mbele ya Ihefu? Tuache midomo, tufanye uwekezaji, tulete wachezaji watakaokuja kuleta competition kwenye ligi, na tuache hizi mambo za kusema sijui fulani ananunua mechi. Fight. Sasa Simba alivyofungwa na Singida pale Manyara, ule ndo uwezo halisi. Yaani ile ndo naweza nikasema mechi bora tangu msimu umeanza. Ule ndo uwezo halisi wa Simba. Ukitoa mechi ambazo zilikuwa zinatumika kwa marefa. Mechi na Mashujaa Simba alipewa matokeo na refa. Mechi na Singida Simba alipewa matokeo na refa. Tena mechi zote hizi ya Liti na ya KMC mwamuzi alihusika. Mechi dhidi ya Fountain Gate pale Manyara, Chasambi anajiweka goli la pili. Fountain Gate walistahili kupata pointi 3 kwa sababu waliweka chuma ya pili, refa akatuambia Kamara kafanywa faulo wakati kagongana yeye na beki wake. Refa alihusika kwenye matokeo. Mechi na Mashujaa refa alihusika kwenye matokeo. Mechi na Coastal Union, Coastal anaenda kufunga goli la tatu, refa anaua movement ya Coastal Union. Vuta picha, angekuwa Simba anaenda kushambulia, ile movement ingeuawa. Refa alihusika kwenye matokeo. Mechi na Tanzania Prison pale Mbeya, Simba anafunga goli moja la Ateba. Ateba kafanya faulo kwa golikipa, kafunga goli, walete kati. Refa alihusika kwenye matokeo. Takriban point 15 mpaka 24 Simba amesaidiwa na marefa. Toa hizo point 15, Simba angekuwa nafasi ya ngapi? Anaposema yeye Berkane kwamba alisaidiwa, anataka alalamike, aandike malalamiko kwenda kafu kwamba Berkane amesaidiwa. Anatakiwa atambue yeye kufika fainali refa alihusika. Marefa wa kafu wote walihusika Simba kufika fainali. Wa South Africa walipata goli pale South Africa. Unasemaje ni offside wakati aliyetoa pasi ya lile goli alikuwa ni beki wa Simba? Angejifunga yule beki, lingekuwa ni goli halali au lisingekuwa goli? Sasa unasemaje kwamba kulikuwa na offside wakati aliyetoa pasi alikuwa ni beki wa Simba? Hawataki kulalamika.
Nani Arajiga amenyoka?
Arajiga amenyoka.
Amenyoka. Juzi wameanza kumtukana. Ilivyopangwa dabi tarehe 8 wakasema refa ni Arajiga. Azim Dewji aliongea. Huyu Arajiga ni wa Yanga, aliongea mambo mengi kweli. Lakini mpaka sasa hivi hatujasikia hata akifungiwa au akikemewa. Aseme vile mtu ambaye anatoka upande wa Yanga. Ally Kamwe ametozwa faini ya milioni 5 kwa kauli ya kusema kwamba amechapisha chapisho kwenye ukurasa wake akidai kwamba viongozi mamlaka za mpira Tanzania chukueni hatua, kwa sababu haiwezekani mechi inayokuwa inamkutanisha timu moja inakuwa na utata mwingi unaongelewa na wadau wa mpira na vyombo vya habari na wachambuzi wa mpira. Wanasababisha ligi yetu iporomoke. Nyie mnatumia nguvu kubwa kuipromote ligi yetu, lakini mechi dhidi ya timu moja inakuwa na madudu mengi. Ebu fanyeni kazi ili tuweze kuona ligi bora. Akapigwa faini. Kabla ya msimu kuanza, Young Africans alikuwa anashiriki michuano ya kimataifa Yanga, Azam, Coastal Union. Walianzia hatua za awali. Ahmed Ally alinukuliwa akisema kwamba sasa hivi hatuoni matatizo ya kibinadamu, subiri warudi. Alikuwa analenga marefa. Tunaambiwa yeye wanaofungiwa ni watu wanaotoka upande wa Young Africans. Upande wa Simba wako smart. Mangungu aliwahi kunukuliwa anasema Yanga ilimewahi kuongozwa na marofa. Hatujawahi kusikia onyo linatolewa kwa Mangungu, si ndio? Kauli za juzi kwenye fainali mashabiki wa Yanga kupigwa, sijasikia kiongozi yeyote ambaye amejitokeza kukemea. Sio kiongozi wa Simba, sio uongozi wa mpira Tanzania, na hata sio serikalini. Hakuna hata mmoja aliyejitokeza kukemea. Wamekemea mashabiki wa Yanga na uongozi wa Young Africans. Young Africans anacheza nusu fainali na Mamelodi. Karia alisema timu itakayovaa jezi itakayoshiriki kimataifa, ikiwa Simba tunavaa jezi za Simba, ikiwa Yanga tunavaa jezi za Simba. Alafu njoo ukompe na maneno ya Karia aliyoyasema kwenye hili sakata la dabi, unagundua hakuna bahati mbaya, ni makusudi. Tusiongee, tuache michongo, tuache upande, tusimamie sheria na kanuni, tupate ligi bora iliyo halali.